Changamoto ya huu mmomonyoko wa maadili, mbali ya kufeli, lakini pia na utoro wa wanafunzi. Takwimu sasa hivi sio takwimu, tuna mradi hasa, tuna mradi wanatusaidia ndugu zetu wa UNICEF na Qatar wa kuwarejesha watoto 35,000 maskulini. Nyote mnajua si kaumu ndogo. Kwa hiyo mtoto wa miaka 9, miaka 12, miaka 16 kwa yuko huko, maana fikiria yule tunayempata kwa masaa anayepigwa, je, yule aliyekuwa hana? Naam. Sasa takwimu hiyo ya 35, ndugu zangu, asilimia kubwa ipo Pemba, si mnajua hivyo? Micheweni peke yake ni 7,000. Ndio takwimu zilivyo. Kule Unguja wenzetu wana ahueni, maximum kule ni 4,000, sio maximum 7,000. Aliokuwa hana huku sijui wilaya Wete ana 3,000. Sasa nakuombeni sana hizi jitihada ambazo tumezileta kwa maskulini, si mnatuona tunajenga hata vidarasa, tunatoa visare, tunatoa vidude gani vidude gani. Jamani, hata tutoe nini, hata tutoe nini, maadili na malezi ndio mtaji pahala pa kwanza. Hawa wachache tunaomudu kuwarejesha, jamani, wakaeni nao, mtusaidie kubadilisha mindset zao, wajue kheri ni ipi na shari ni. Mtusaidie walimu wangu eh? Naam, tumemaliza mwaka wa kwanza, takwimu sio mbovu, 11,000 tumepata, lakini tunajiuliza sustainability ya hawa je? Kwa sababu shetani ana nguvu, ndugu zangu, na shetani ana nguvu ndani juu ya ardhi hii, kheri na gharama juu ya ardhi hii, sawa eh? Kwa hivyo mtusaidie kupambana na vishawishi vya shetani ya watoto wabakie ndani ya maskuli. Yote kwa yote, source ni kuto kujitambua kwa watoto wetu.
Lakini kwa muktadha wa mafunzo yetu, naamini kwamba nasaha zako walimu watazichukua zaidi, yaani mafunzo waliyopata pamoja na nasaha zitafanya wao wende wakatekeleze yale waliyopata hapa kwa moyo mkunjufu kabisa, hususan na ahadi walizozichukua.
Asante.
Ama walimu hamjachukua ahadi kwa mdhamini? Wamechukua ahadi mdhamini. Kwa hiyo kwa ahadi hii mategemeo yetu ni kwamba watabadilika wao walimu ndani ya maskuli yao, lakini pia wao watakuwa ni chachu ya kuwabadilisha tabia za wanafunzi kupitia mafunzo atakayokwenda kuwapa.
Nimefarijika sana kufika afisa mdhamini katika eneo letu hili la mafunzo ambayo tulikuwa nayo ndani ya wiki moja kuanzia Jumamosi mpaka leo Alhamis. Nadhani tutatia hatima baadaye baada ya kumaliza maelekezo ya wakufunzi. Kwa kweli nimefarijika kutokana na kwamba afisa mdhamini kaja kutugongea msumari pale ambapo tulielekezwa katika mafunzo ambayo tulikuwa tukifanya ndani ya wiki moja. Kwa sababu tulipitia mada tofauti zikiwemo na mada sita, ikiwemo gender, ikiwemo masuala ya sexual intercourse, namna gani maradhi yanaweza kupata, na namna gani mwanafunzi anaweza kutumia muda wako wa kumreburebu abakie skuli, na namna gani aweze kutoka huko alikokuwa yupo, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao walitoroka shule, namna gani tuweze kumanage ili tuwarudishe shule. Hatua zote hizi zilichukuliwa na wakufunzi katika kuwatuelekeza sisi tulikuwa tupate mafunzo ndani ya wiki moja, tuweze kutumia hekima zetu na busara zetu na kuwaelekeza wanafunzi warudi katika maeneo ya shule ili kuweza kupata taaluma na kuweza kupata mwongozo katika kuelekea maisha yao ya baadaye, katika kumwelekea Allah na namna gani waweze kuwasaidia wazazi wao hapo baadaye. Lakini tumefarijika zaidi kufika afisa mdhamini katika kituo chetu kwa ajili ya kuja kufungia mafunzo ya wiki moja. Sambamba na hilo, kuna maelekezo ambayo tulipewa ndani ya, na pamoja tulipewa na wakufunzi wetu. Maelekezo kwa ufupi ni mazuri. Tunashukuru, taaluma hii sikuwa nayo hapo asili. Licha ya kwamba nilipitia vyuoni katika kujifunza mafunzo tofauti tofauti, lakini nimefarijika kupata yale mafunzo ambayo nilikuwa nakusudia kuyapata. Kwa sababu ni namna gani nikawalee wanafunzi, ni namna gani nikawahifadhi wanafunzi, ni namna gani kuwa manage wanafunzi kuweza kupata taaluma kutoka mwanzo mpaka mwisho wa mafunzo yao na taaluma yao, na namna gani maisha waende wakapambane na maisha ya baadaye.
Tulikuwepo kwenye mafunzo ya siku 6 ambayo yanahusiana na stadi za maisha katika eneo la skuli ya sekondari la Mchanga Mdogo, ambayo siku hizo au mafunzo hayo yamehusiana na stadi za maisha ambayo yametujengea uwezo zaidi sisi walimu uwezo kuwasaidia wanafunzi wetu kuepukana na mambo mbalimbali Ambayo hususan ni katika maeneo ya udhalilishaji, lakini pia kukuza performance au ufaulu wa watoto kwa kuweza kutambua changamoto zinazowakabili na kuweza kuwapatia msaada zaidi. Na pia tumepata maelezo au mafunzo zaidi ya kuweza kuwashauri watoto katika maeneo ya guidance and counseling, ambayo hayo pia yametusaidia kujua namna gani ya kuweza kumcounsel mtoto, lakini pia kuweza kumguide mtoto ili asikutane na majanga mbalimbali yanayomkabili. Lakini ukiachana na ushauri ambao tumepatiwa, pia tumeelekezwa namna ya kuweza kulisolve tatizo ambalo tayari mtoto kashalipata ili aweze kufikia ndoto zake za kimaisha.